But I hope akilewa huwa anakupiga.
Kupiga huwa ananipiga. Saa zingine unapata nafukuzwa kwa nyumba na mtoto tunalala nje.
He. Na ndio bado ako mgonjwa na unaenda kumuona kila wakati hospitali. Msichana wangu, lazima uwe mtu ambaye ni wa, lazima uwe mtu ambaye uko na roho nzuri. Na nataka kuambia wasichana kama wewe ni ngumu kupata siku ya leo. Kama ingekuwa ni wasichana wengine sahii wangeshatoroka, wangeshaenda. Ama sahii wangekuwa na wanaume wengine. Lakini nataka kuhimiza kwamba endelea vivyo hivyo. Na Mungu anaenda kukuinua, Mungu anaenda kukusaidia, na ninaomba Mungu sana ya kwamba Nyakundi akaweze kuwa sawa. Unasikiza? Na sasa huwa una feel aje by the way hii kitu ya Nyakundi? Wakati ambapo Nyakundi alikuwa anaenda Rift Valley, alilala huku ama alitoka tu bila kukuambia?
Mimi hata sikuwa najua wanaenda mahali. Baadaye baadaye tu ndio kuna siku sasa nilipiga. Si nimekuambia mtoto hatukuwa tumelipa nini karo na anafaa kufanya mtihani. Sasa kumpigia ndio ananiambia anaenda Rift Valley. Lakini hiyo siku ya kutoka hakuwa ameniambia penye anaenda.
Okay. Ambapo wewe ulishtuka tu unaambiwa amekuwa short. So anafanya tu mambo yake, akuambia, akuelezei chochote. And I hope ya kwamba huwa afanye hizo vitu zake mbele ya mtoto, ama yeye ajali hata kama mtoto ako.
Hiyo hakuwa anajali vile nimekuambia. Saa zingine ndio hiyo tulikuwa tunafukuzwa katikati ya usiku na mtoto. Saa zingine kuchapwa mbele ya mtoto na ukijaribu kumwambia hataki kusikia. Hapo ndio kichapo sasa inazidi.
Hey. Unajua I'm shocked kwa sababu mimi nilipokuwa nakuja hapa nilikuwa nakuja kwa familia ambayo nilikuwa nadhani Nyakundi anapenda zaidi, na kwa sababu hayuko, hii familia inateseka. Kuja kurealize kumbe mlikuwa mnateseka tu hata kama yuko. Dadangu, maisha saa zingine ni ngumu hivyo, na mambo mengine by the way mimi nikishaambiwa huwa zinanishtua. Na huyu Nyakundi, wacha tu sasa nikuulize kitu moja. Huyu Nyakundi umewahi sikia akipiga simu ama akipigiwa simu na madam yeyote anaitwa Madam Regina?
Nishasikia na si mara ya kwanza na hata si pia Regina peke yake. Saa zingine unasikia tu anapigiwa simu, hata simu yake sikuwa nimesikia kukaribia.
Kwa hivyo huwa anaongea na Madam Regina
Sana.
na OCS Kiplagat, mtu ambaye anaitwa tu OCS Kiplagat. Umewahi sikia akiongea na mtu yeyote anajiita Kiplagat akiwa hapa?
Nishasikia.
Oh my God. Na any activity ambayo ni strange ambayo umewahi ona, labda siku ingine akakuja na ka package kamefungwa vizuri, siku ingine akakuja na mzigo na akaweka mahali Na akasema labda akakuwa mkali, usiguze, akakupatia instruction, usijaribu kufungua hii, usijaribu kufungua ile. Inawezekana kuna wakati ambapo amewahi beba vitu kama hivyo.
Kuna mara nyingi alikuwa anakuja na vitu. Hata kuna tu wakati hata nguo zake siwezi guza kama hajaniambia. Vitu zake tu alikuwa ameweka tu hiyo sheria, hakuna kuguza kama hajanipea hiyo ruhusa ama hajaniambia mwenyewe niende nichukue.
Okay. So vitu zake zilikuwanga private. Akikuja na hivyo bidhaa zake ni private. Umejua kuna wakati nilikuwa tunafanya kazi na yeye na ninaona some things are leaking, some things. Na nilikuwa nashindwa ni vipi. Unielewa? Ya, ninajua ya kwamba Madam Regina ni OCPD wake ambaye hata kama labda akiwa naongea na yeye inaweza kuwa sawa. Siwezi nikasema kwamba labda Tapita. Siwezi nikasema kwamba labda aliniuza kwa sababu huyo OCPD bado anijui na hajui lolote kunihusu. So siwezi sema aliniuza, labda walikuwa naongea tu mambo ambayo ni ya kikazi kwa sababu wote ni maafisa wa polisi. Lakini sasa kwa hiyo mambo mengine ya vitu ambavyo anabeba, so sijui kama yeye pia alikuwa anafanya mambo yake kivyake ama alikuwa corrupt kivyake, but kila ambacho mimi naweza nikasema okay, sina chochote ambacho naweza nikakupatia, lakini kwa sasa hivi labda pesa ambayo niko nayo kwa mfuko yangu tu ni 200 shillings. So sijui nikupatia hiyo 200 itakusaidia kwa leo?
Itanisaidia juu venye tunasema hatuna kitu yoyote. So hiyo tukipata tutashukuru, itatusaidia.
Sawa, so nitakupatia the 200 shillings ujisaidie nayo, uone jinsi ambavyo utajimudu tu kwa leo, but wacha ni bangaize bangaize pale nje. So utanipa namba yako na nitakuwa nayo. So anytime nimepata chochote nitakuwa nakutumia. Sawa sawa.
Yes.
Lakini ninajua kwamba Nyakundi amekutendea mabaya, amekutesa, lakini muombe. Biblia inasema kwamba maombi ya bibi husimamisha nyumba, na uzidi katika maombi, muombea kwamba akaweze kupona. Na I hope akiwa atapona atakuja kugundua ya kwamba alifanya makosa kukutelekeza, kukutesa na kufanyia hayo mambo yote, kwa sababu umesimama na yeye kwa haya mambo yote, ukamfanyia chochote ambacho kinatakikana kama bibi. Yaani ni mtu ambaye unasema kwamba analewa, unaenda unamchukua mpaka kilabuni, unamleta nyumbani. You must be a very strong woman. Na heko kwako dada yangu. Na ninajua kwamba Mungu ambaye anaona haya mambo yote unayoyafanya, mambo ambayo ni ya yani ni mambo tu ya kiungu, sio wengi wanaweza fanya hizo hayo mambo ambayo unafanya. So keep it up my sister. So nishajua kila ambacho kipo, nishajua shida ambayo ipo. So what I know ni ya kwamba Mwenyezi Mungu anaenda kukutendea. So I will keep on visiting, na nitakuja pia na afisa mwenzangu moja, madam, mtasemezana, mta encourageana, kwa sababu sasa umejua mimi naye sitakuwa napata muda mara mingi, na pia kukuja kwangu hapa na mimi ni mwanamume, kuja kwako kila wakati na bwanako tukuwa nafanya naye, watu wanaweza anza kuzungumza maovu, kukusema vitu ambavyo haziko. So nitajaribu juu chini dadangu, niongee na huyo madam afisa, huwa anakuja kama kumepatikana kitu hata kule kwa station, naenda kuongea mpaka na hao afisa wenzake.
Kama kutapatikana kitu wakuja wakusukumia. But asante sana kwa kusimama na Nyakundi. Na ikiwa umesimama na yeye na bado ndio hako jinsi ambavyo ipo, ninasema kwamba you are a strong lady. Na usiwe na uchungu wowote. Najua kwamba Mungu anaenda kutenda. Na mtoto wako hata kama hajafanya mtihani huu mwaka, atafanya mwaka ujao. Wewe tarajia mema, tarajia mazuri ambayo yatatendeka. Ndoa sio rahisi. Na ndoa inahitaji uvumilivu. Na unaona wewe mahali ambapo umefika sasa, Nyakundi akipona na arudi, hapo ndipo atajua ndoa yake ni gani. Unielewa? Yeah, so wewe vumilia tu. Najua kwamba Mungu anaenda kutenda. So mimi acha tu nikaweze kukutumia hiyo pesa ambayo niko nayo na tuweze kuona jinsi ambavyo itakuwa, but kila kitu itakuwa sawa. Ni andika namba hapo, andika namba hapo ndio kutumia. Sawa.
Namba yako. Ningedhani ni message.
Ujui namba yake? Unafaa ushike namba ya mama kwa kichwa, ndio ukipotea unasema tu pigeni hii namba na unatafutwa na unapatikana. Uko grade?
1.
Uko grade 1. Ah, good boy. Good boy.
Boy.
Usome kwa bidii, sawa? Usome kwa bidii. Yeah, so Madam Sheila, nimekutumia hiyo chenye mbona haijaenda? Acha nione. Naona hapa kumbe inaweza fulizika 300. So acha nikufulizie hiyo 300.
Alafu ikiisha nitaweka kwenye.
Taweka. Naona inaweza fulizika 300. Acha nikufulizie hiyo 300. Kumbe bado nilikuwa nadhani ni 200. Acha nimecancel hiyo, acha niweke ingine. Naweka hiyo namba tena. Uko na simu hapa? Uconfirm? So. Nataka kuconfirm kwa simu si ya, kwa sababu niko online, wasione ni kana kwamba nasema nimekutumia lakini sijatuma. So naona inaleta Shylock Okola. Yeah, so I've sent you that to my confirm. Hebu confirm kama imeingia. Yangu imeingia. Oh, simu. Confirm yangu imeingia, naiona hapa. Yeah. So guys, that's it. Nimeweza kumtumia na pia najua kwamba Mungu atafungua njia, na mimi nikipata chochote tu, hata kupitia kwa marafiki zangu, niko na namba yako sasa, nitakuwa nakutumia sasa mpaka bwana yako apate nafuu na rudi akiwa sawa. Sasa so nashukuru sana dada yangu, sitakuchosha kwa mengi kwa sababu naona umechoka, naona pia uko na huzuni mwingi. Sitakuchosha kwa mengi. Wewe nataka tu labda sasa uende ushughulikie mtoto aweze kukula. Mimi naye pia wacha nirudi mahali ambapo nimetoka, na ninajua kwamba Mwenyezi Mungu atawezesha kwamba kila kitu itakuwa sawa. Sawa sawa dadangu.
Ya, ubarikiwe sana na uzidi kuwa katika maombi. Sawa sawa. Sawa sawa. Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Baba, nitarudi tena siku ingine. Sawa? Haya.